Watu wangu, ushaijiuliza ni aje askari inakuanga ni haraka sana kushika makosa yako, ama ni haraka sana kwa nini criminal anakuanga ni easier kutoboa siri zake ama kutoboa ile ukora amefanya? Ama hujaijua venye askari wanafanyanga? Wakiwa kwa training, kuna kakitu wanachezanga kama kamchezo kanaitangwa, mmoja akukue good cop na mmoja akuwe bad cop. Na hiyo inaworkingi haraka sana, na ndio inakuanga ile ID inakuanga haraka sana. Na hiyo inaworkingi aje? Tuseme kama leo umeshikwa na askari ama umeshikwa na mtu anafanya investigation. Wao wanyaua wanakutocha kwa akili design, wanajua hawatakuguza mwili, lakini wanajua utatoboa siri yote. Na utatoboa siri hiyo na njia gani? Askari anakuanga na uwezo, anaweza enda akuweke mahali kwa police station hivyo, hata ongea kitu yoyote, lakini design atakutreat, utapata umeongea ukweli. Na utaongea na ukweli gani? Wanaweza enda kufikisha huko wakuuliza maswali ukatae kujibu. Hawananga haraka na wewe. Wanaendanga wanawachana na wewe, wanakuacha ukae kwanza. Ukikaa kwanza ukiwa umetulia, wanakuja wanacheza kale ka mchezo, ka askari mmoja anajifanya mbaya na mmoja anajifanya mzuri. I think wewe mtazamaji wangu kama ushai deal na maaskari hata kwa traffic ama kwa barabara, wanakuanga na hiyo ka mchezo. Mmoja anajifanya mzuri na mmoja anajifanya mbaya. Na atajifanya aje? Mmoja anajifanyanga na kutetea na mmoja anajifanya hakutaki ama hataki stori zako. Yaani mmoja anajifanya ako na ngori na wewe, lakini mmoja anajifanya ndio anakuhurumia. Sasa unapatanga huyo mmoja mwenye anajifanya anakuhurumianga, anakuombanga information na hujuangi ukimpea information. Sababu gani? Huyu mzuri anajifanyanga ndio anakutetea kwa ule mbaya. Na anajifanyanga ule mbaya ndio mkubwa wake. Sasa anakujanga anakuambia, "Bro, si uniambie ukweli." Alafu tena anakimbia pale kwa ule mzuri mbaya anamwambia, "Go bro, amekubali kuongea." Sasa unapatanga huyu mzuri kama ameanza kukuomba information na hutaki kumpea, huwa anasignal ule mwingine, kamekataa kuongea. Wewe jua venye utafanya. Sasa huyu mbaya anajifanya mpaka anataka kushoot. Yaani ile design anajifanya mnguri, anakuja karibu na wewe, unasikia mpaka amecock bunduki anajisemesha, ama wewe bro tuue hii kijana. Hii kijana hata sababu hataki kuongea, acha tumalizane na yeye. Sasa ile wewe umesikia ati unataka kuuawa, mwingine anajifanya anakutetea, anaanza kujisemesha, "Usimuue, usimuue kopro, usimuue. Wewe venye wewe unaua wengine, usikubali kumuua." Ukisikia we, kumbe wao wanaua msee. So unapatanga kale katocha ka mind, wao wanataka tu kucheza na mind yako. By the time askari akuje mahali ni kukufinya, anakuanga amefika mwisho. Lakini njia ya kwanza yao ya kukutocha akili inakuanga ile tu design, wanakuweka tu kwa hewa yenye unasikia tu uko na kauoga fulani. Unapata wame sema wamefanya nini? Wameenda wamekuweka hapo. Huyu mmoja ni kama beshte yangu juzi walikuwa wawili wameshikwa na bangi. Yeye anafanyaga kazi ya boda, akabeba kijana fulani alikuwa ameenda kununua mashada zake. But huyu mwenye alikuwa ameenda kubuy mashada ni kadwanzi kiplani hivi. Sasa huyu beshte yangu akamwambia aka ka jamaa, "We, ndio maskari wanakuja." Akamwonyesha atupe nini, atupe bangi. Haka sasa hakakutupa. Kalikaa nayo mpaka maaskari wakakuja. Sasa zile waliwa target hivyo kuangalia macho wakasense wale kuna kitu wamefanya. Wakawaita, "Kujeni hapa." Sababu ya huyu kijana mwenye amebebwa na uoga na anajua kuna bangi kwa mfuko, alisema, "Hakuna kitu nimebeba." Obvious karao tu atajua huyu tu ni criminal, huyu kuna kitu ameficha. Wakawaita. Walipowaita, wakawashika. Wakawabeba, wakawaambia, "Sasa nyinyi tunataka mtoe ile kitu mko nayo. Najua mko na bangi, toeni." Huyu kijana mwenye alikuwa amebebwa juu ya uoga alisema, "Mkubwa, hakuna kitu tuko nayo." Obvious saa yenye umesema hakuna kitu uko nayo, karao definitely anakuanga amejijazia kuna kitu unaficha. Sababu mbona uko na wasiwasi? Si wakawashika, wakawapeleka tu useme kama kilomita 1, wakaenda wakapeleka na hapo kwa kichaka. Mmoja akajifanya good cop na mmoja akajifanya bad cop. Sasa mwenye alikuwa good cop alikuwa anakaa kama anawatetea, lakini mwenye anajifanya bad cop anataka tu kuwaua. But ile design alikuwa anafanya hivyo ni kuwatishia tu ndio waongee. Sasa huyu mmoja, huyu bad cop akacock bunduki. He, aka jamaa kaliongea mpaka kakasema, "Acha nipeni ruhusa kwanza niombe, acha kwanza nipigie mama yangu nimwambie mimi ni kukufa na kufa." Mpaka wakaanza tu kucheka makarao wakashindwa, kwa nini fala? Ni nini hiki kinalia sasa? Na ni mwanaume na alikuwa analia kabisa. Sasa wao walikuwa huyu good cop anaambia huyu bad cop, lakini hawakuangi bad cop, ni kucheza tu ndio wakupime wazimu. Wakamwambia, "Bro, usijaribu kufanya vile ulifanya juzi. Yaani huyo kijana ulimshoot alitoa damu mpaka akakufa bana. Usijaribu kushoot huyu kijana. Huyu kijana anakaa innocent, anakaa kutuambia ukweli." Kijana saa zile alisikia ati juzi walishutiwa, akaanza kuigizia. Wakaona bado hajanunua uoga venye wanataka. Unajua walifanya aje? Walichukua kitambaa fulani wakamfunga macho. Walipomfunga macho wakamwambia, "Kijana, Tumekupea last warning. Hebu tuambie ukweli, but wanamtishia tu ndio kijana aongee, aseme kwa mwenye amenunua bangi. Obvious sababu hiyo ndio part yao ya kufanya nini uchunguzi. Kijana alipofungwa macho, alafu good cop anajifanya anataka anajaribu kumbembeleza. Eh, mkubwa, hapana kufunga macho. Unajua unafunga mtu macho hivi unammaliza bana. Usifunge huyu kijana. Ukifunga macho utampiga risasi mbaya sana na atakufa vibaya sana. Kijana aliposikia anafungwa macho ashutiwe. Kijana acha alie, kijana acha alie. Akaanza kusema hapana mkubwa, mkubwa usiniue, usiniue. Sasa amefungwa macho, but hata wao wenyewe tu wanacheka tu wanaona huyu ni dwanzi. Kijana aliongea ukweli yake yote na akasema mpaka mwenye wanamunini ni wanamshika. Sasa hiyo ndio ule mchezo nilikuwa nataka kufundisha wanachezanga. Ama wanakupeleka huko kwa set zao, tuseme wanakuacha kwa room moja, unakaa na karao moja hapo design hakuongeleshi, anakupimia tu na macho hivi, hataki kuongea na wewe. Unaona design ametoa bunduki amekelea hapo juu, mara amechukua, mara amecock, mara ametoanisha. Design wanataka tu kucheza na mind yako, uone wewe ni mtu strong design gani. Obvious kama wewe si criminal utaongea haraka sana. Na lakini kama ni criminal sasa ndio wanakuwekaka kwa hiyo stage nyingine ya kukutorture. Lakini obvious wanajuanga kama mtu hajafanya crime siku mingi ama kama mtu kalikuwa kameanza mara ya kwanza, ukifanyiwa hivyo huwezi succeed. Kwa hivyo hiyo ndio ile design wanachezanga haraka ya kukutuma uongee. Na hiyo huwezi kosa kuongea. Hiyo inakuanga ngori.